Namna kando na suala hilo ni kwamba mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri amesema hatajiuzulu kutokana na hutuma za ufujaji wa pesa za umma katika sakata ya ardhi ya Ruaraka.
Huku Swazuri akiwashutumu baadhi ya viongozi na hata vyombo vya habari, amedai kwamba kuna njama ya kumshinikiza ang'atuke. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
This commission here is ready to challenge anybody who has counter information to what I have said. Produce it.
Matamshi yake mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri yanaonekana kutoa mwelekeo mpya katika sakata ya ardhi ya Ruaraka, huku akisisitiza kwamba sehemu hiyo ya ardhi ni ya kibinafsi. Swazuri amesema kulingana na stakabadhi alizonazo, ardhi hiyo inamilikiwa na kampuni ya Afrison Export Import, huku akimtaka yeyote mwenye ushahidi kuwa ardhi hiyo ilikuwa ya umma awasilishe stakabadhi kwa tume hiyo.
The process of surrendering land for public property, for public use is enumerated. Very detailed process here. It will end up with the approval being registered in the title.
Swazuri vile vile alisema kuna baadhi ya watu wanaopanga njama ya kumchafulia jina ili kumlazimisha aondoke ofisini.
I hear some of you are expecting us to resign. We are here to do our work. It is cowards only who resign. We are here. Mimi niko hapa. Hamnitoi wala hamwezi kunifanya lolote. Nasikia?
Anasema tume hiyo ilifanikisha malipo ya shilingi bilioni 1.5 kwa kampuni ya Whispering Palms kama fidia kulingana na sheria na utaratibu ulioko.
Our issue is not what you've done.
Huku mchakato wa kutambua mmiliki wa ardhi hiyo ikiendelea, NLC inasisitiza kwamba jamaa anayedai umiliki Francis Mburu alikuwa amekataa ardhi hiyo ikatwe vipande vipande takriban miaka 30 iliyopita, lakini Wizara ya Elimu inasisitiza kwamba ardhi hiyo ni ya umma. Kevin Mutai, NTV.